Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning into my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for everything. Nawapenda sana tena zaidi guys. And so now guys, for me, I'm really happy because of Charles and Senior Dave, because these guys wako kwa forest, sometimes tunajua wanalala huko, but they have new energy every day. Mm? Yani waliamua hatutachoka, hatuta lose hope. Mm? Hata kama tutazunguka hii msitu yote tuimalize tuiende raundi tena, hatuchoki. Lakini na yeye Mungu anawatia nguvu mpya kila siku. Au watu wakitembea kwa hiyo msitu hivi, unaweza fikiria hao watu ni venye wanalala mahali pazuri sana, ni venye wako sawa sana, lakini tunajua kule pia wanapigana vita, sababu kwenda wakiwa wamefuruta hawa magaidi na kukutana na hawa magaidi kila siku na kulala usiku moja mbili tatu bila usingizi. Guys, si mtu mwenye hajajitolea, ni yule mtu ambaye amejitolea kabisa, ni yule mtu ambaye ameset target akasema liwe liwalo, ni lazima niweze kupata chenye nataka. Hmm? I think hata Elvo and Chambe wakati wataokolewa, warudi wa watch hizi videos waone venye boss wao alijitolea, warudi waone venye Charles alijitolea, watawaambia asanti, watajua kuwa pia wao wanapendwa. Hmm? But what we have to do ni kuomba Mungu kila siku. Tuombee hii team, tuombee Senior Dave, tuombee Charles, pia tuweze kuombea Chambe na Elvo guys, sababu tunaona ni nini kinaendelea kwa msitu. Kitu ya kwanza tumeweza kujua that after kushikwa kuna ile kubakwa, kuna ile unakuta wanalalwa na wao and it is so painful, na hakuna kitu yenye inaweza make mwanaume kukuwa very much ashamed kama kujua ama akae hivi akiwa amekaa kwa kiti akumbuke siku moja mwanaume mwenzangu aliweza kulala na mimi na hiyo haikuwa kutaka kwangu. Mm? So but guys, tunajua kuna wale watu hawaoni hiyo kama ni kitu kubwa, lakini kuna yule akiamka tu hivi ajue ati siku fulani ama wakati fulani mwanaume mwenzangu aliweza kulala na mimi. Mm? Huyo mwanaume kitu ya kwanza yenye inaingianga ndani yake ni kujidharau. Ataanza kujidharau, ataanza kujiona kama yeye si mwanaume, ataanza kublame Mungu. Lakini sasa before ifike pale, tunaomba Mungu aweze kuwapigania, Mungu aweze kuwaficha, Mungu aweze kuweka the spirit of confusion na Mungu aweze kuweka the spirit of delay. Mostly tunaomba that spirit of delay kwa hao magaidi, ati wakati wowote watafikiria cha tugeuze hawa vijana tulale na wao, kuna kuja kitu, ile kitu inaweka delay, wana postpone mpaka ile siku tunangoja Senior Dave na timu yake wataweza kuwapata. That is the only prayer we can pray for those people. Sababu saa hii before the prayer item was wale watu wapatikane. That was the prayer item that we had. Senior Chambe and Elvo waweze kupatikana na Mungu awalinde. But now we have another prayer item. Hmm? Mungu aweke delay. Mungu awekee wale watu delay, wasikuje kufikiria ama wasikuje wakafika pale. Tunajua wakiwa kwa mikono ya magaidi kama wale watateswa. Hiyo nayo tuko sure na tunajua watateswa. Mm? Lakini sababu tunaomba Mungu wapatikane wakiwa hai. Pia Mungu tunakuomba wasifike hapo, kwa kuwa wanaweza lalwa na wao, kwa kuwa wanaweza bakwa na wanaume wenzao. That is the only prayer we can pray. Sababu tunajua hakuna kitu kibaya kama kukuja kurealize kitu kama hicho. Huyo mtu anafikanga mahali hadi anaona hakuna maana yake ya kuoa, hakuna maana yake ya kutafuta mwanamke ati akue ameoa yule mwanamke na atakuwa analala na yeye, sababu immediately atafika katika kile kitendo, anaanzanga kufikiria venye yeye mwenyewe alifanyiwa, na hapo ndipo unakutanga kuna kujisusha. Hmm? Kuna ile ameanza sasa kujishusha. So guys, we pray, we continue praying, sababu tunajua hii ni kiushetani guys.
These are the powers of the devil. These are the darkness powers zenye zinatumika kwa hawa watu. Lakini because we know that we believe in our living God. Sababu tunajua Mungu wetu ako na nguvu kuliko hizi powers, tusichoke. Kama venye Senior Dave na Charles hawachoki kufuatana na hawa magaidi kila siku, na sisi tusichoke kuwaombea. That is the only what I can tell you guys. Na najua through your prayer, through your prayer, through my prayer, Mungu atasikia moja. Mungu atasikia hicho kilio na tunajua atawaokoa. Charles, you are doing a very good work. Senior Dave the same, and even Jaggy. And even Jaggy, mnafanya kazi mzuri sana. Sababu hiyo kutiana nguvu, hiyo kushikana mkono, bila nyinyi hao magaidi hawangeweza kupatikana. So hata wao najua wanasema, wanaambiana wale maofisa wako kwa hii kichaka hawacheki. Hivyo ndivyo wanaambiana. Wale maofisa ambao wanatufuatilia hawana mchezo raundi hii. That why unakuta wanashikwa kila mtu kivyake, kila mtu kivyake, sababu walijua sasa kuna hatari, vita imenuka, na waendelee kujificha, lakini watapatikana huko huko tu, sababu ile mbio inatimuliwa kule na Charles haisi kidogo. Senior Dave uko ina free training. Ukitoka kule utakuwa unakimbia kama swala. Ukitoka kule utakuwa na all the techniques za kutumia wakati unafuatana na magaidi. Hiyo ni free training yenye unapewa hapo na Charles. Sababu Gauss ukiona Charles amelala hivi kidogo, jua next kuna mtu anakuja na yeye. And I like it. I like it. Charles, unafanya kazi mzuri sana. Senior Dave, we appreciate you, and even Jaggy. We really appreciate you. Sababu mnafanya kazi mzuri. Si rahisi kufuatana na watu mko kwa kichaka yenye iko na 300 people. Wamejificha tu kule, wanajua ndio huyo amepita hivyo, ndio huyo amepita hivyo, sababu ni lazima wakuwe kwenye wamejificha, wanawaona. 300 people na nyinyi mko tu watatu, lakini Mungu anawapea nguvu na anawapea hiyo ushindi. Mtatoka kule na ushindi mkisema that vyenye mmefanya, na mtatoka kule mkiwa na chambe, mkiwa na elvo, hamfanyi kazi ya bure. Anyway, tunawapenda sana tena zaidi, muendelee kufanya kazi mzuri. Mungu awatie nguvu kila siku, Mungu awapiganie na Mungu awalinde. Hivyo tu ndivyo tunaweza omba. Anyway guys, thank you so much for tuning in. Nawapenda sana. We meet to the next video.